J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 11 2024. Karibu sana kwenye Sport Info. Leo tuangalie mwenendo wa ma MVP ambao wamekuja katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini namba kubwa zikibebwa na Jean Charles Ahoua kutoka Simba Sports Club kwa msimu huu akifanya vizuri kama ma MVP ambao wamepita katika Ligi Kuu Tanzania Bara, nikimaanisha katika ligi ambazo walizotoka walifanya vizuri na wakaendelea kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini rekodi inaonyesha kwamba kwa Jean Charles Ahoua anaingia kibabe kwenye anga za Maxi Mpia Nzengeli kutokana na rekodi za msimu uliopita. Kama usingizi ambao mashabiki wa Simba wanaupata basi ni hivi sasa ambapo mambo ndani ya chama lao yanaonekana kuanza kuendea vyema, huku kwa watani zao Yanga kukiwa hakujatulia kufuatia kipigo cha bao 3-1 kutoka kwa Tabora United kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara. Lakini wakati mambo yakiwa hivyo, nyota wa wekundu wa Msimbazi Jean Charles Ahoua anaingia katika anga za kiungo mshambuliaji wa Yanga Maxi Mpia Nzengeli, ambapo utamu wote katika namba za maisha ya uwanjani unaonekana sasa hivi kumwendea vizuri sana Jean Charles Ahoua. Iko hivi, kiungo huyo wa Simba amefikia rekodi iliyowekwa na nyota wa Yanga Maxi Mpia Nzengeli katika msimu wake wa kwanza wa Ligi Kuu Bara kwenye michezo 10 ya mwanzo, huku akitoka kutoa tuzo ya mchezaji bora yani MVP katika msimu uliomalizika katika ligi ya kwao. Ahoua amejiunga na Simba msimu huu akitokea Stella Club Abidjan ya kwao Ivory Coast. Katika michezo 10 ya Ligi Kuu Bara na kikosi hicho amefunga mabao 5 na kuchangia 4 yani assist, sawa na Maxi Mpia Nzengeli aliyefanya hivyo kwenye msimu wa mwaka 2023-24 ukiwa ni msimu wake wa kwanza ndani ya Dar es Salaam Young Africans na Ligi Kuu Tanzania Bara. Nyota huyo aliyewahi kuzitumikia timu za LYS Sassandra na Sewe Sports kabla kukipiga Stella, alikuwa mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast msimu uliopita baada ya kuhusika na mabao 21 ya timu hiyo, akifunga mabao 12 na kuchangia mabao 9. Kwa upande wa Maxi Mpia Nzengeli ambaye pia alikuwa mchezaji bora msimu huo, MVP wa ligi ya DRC Congo msimu wa mwaka 2020-2021, msimu wake wa kwanza na Yanga akitokea AS Maniema Union. Katika michezo 10 ya mwanzo ya Ligi Kuu Bara amehusika na mabao 9 sawa na Jean Charles Ahoua. Msimu wake wa kwanza wa mwaka 2023-2024 akiichezea Yanga, Maxi anayemudu kucheza katika ufasaha nafasi ya kiungo mshambuliaji akitokea upande wa kushoto, upande wa kulia au hata katikati. Katika michezo 10 ya mwanzo na kikosi hiko alifunga mabao 7 na kuchangia mawili yani assist, kwa kuonyesha kuwa namba zake zimelingana na Jean Charles Ahoua ambaye ana moto mkali kwa sasa akiwa na Simba Sports Club. Katika msimu wake huo Maxi alimaliza na mabao 11 ya Ligi Kuu Bara akiwa katika kiwango bora na kuiwezesha timu hiyo kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Bara, na hadi sasa ukiwa ni msimu wake wa pili na kikosi hicho amefunga mabao 3 kwenye michezo 10 aliyocheza akiachwa mbali na Jean Charles Ahoua. Nyota mwingine ambaye alipotoka alikuwa ni MVP ni kiungo mshambuliaji wa Young Africans Stephane Aziz Ki aliyejiunga na Yanga akitokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast msimu wa mwaka 2021-22, ambapo yeye msimu wake wa kwanza haukuwa mkali sana au haukuwa mzuri sana. Katika msimu wa mwaka 2022-23 mechi zake 10 za kwanza akiwa na Yanga alifunga mabao 2 tu ya Ligi Kuu Bara akiwa hana asisti, na safari yake iliendelea vyema kwani alimaliza na mabao 9 akikiwezesha kikosi hicho kutetea tena ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu huo. Msimu uliofuata wa mwaka 2023-24, kwa maana uliopita, ndio ulikuwa mzuri zaidi kwa nyota huyo raia wa Burkina Faso, kwa sababu alikuwa ni mfungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na baada ya kufunga mabao 21 na kutoa assist 8 na kutoa tuzo ya mchezaji bora ya MVP kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuzo nyingine alizochukua ni kiungo bora wa Ligi Kuu Bara baada ya kuwashinda Feisal Salum Feitoto wa Azam na Kipre JR aliyojiunga na MC Alger ya nchini Algeria, huku nyota huyo akiingia katika kikosi bora cha msimu. Nyota mwingine ambaye ameingia katika kundi hili ambaye amekuja Tanzania akitokea MVP kule nchini Ivory Coast ni Pacome Peodoh Zouzoua wa Yanga ambaye naye alijiunga na timu hiyo msimu wa mwaka 2023-24 akitokea ASEC Mimosas ya kwao Ivory Coast, ambapo msimu mmoja nyuma alikuwa mchezaji bora na kikosi hicho. Nyota huyo alianza maisha yake ya soka katika timu ya vijana ya Williamsville Athletic Club ya kwao Ivory Coast, kisha akajiunga na AC Sparta Prague ya Jamhuri ya Czech. Akiwa na ASEC Mimosas alifunga mabao 7 na kuchangia 4 kwa msimu huo.
Msimu huo Pacome alicheza timu mbalimbali kama SC Gagnoa, Africa Sports kabla ya kujiunga na ASEC Mimosas msimu wa mwaka 2021-22. Aliwashinda Aubin Kramo aliyewahi kuichezea Simba Sports Club na Mohamed Zaugrana anayechezea kwa sasa MC Alger nchini Algeria. Katika mechi 10 za mwanzo Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na Yanga, Pacome alifunga mabao 4 na kuchangia moja akionekana kushuka, ambapo kwa msimu wa mwaka 2023-24 alimaliza na mabao 7 baada ya kuandamwa na majeraha, huku msimu huu akifunga mabao mawili tu mpaka sasa. Beki wa Simba Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, ameshinda pia tuzo ya mchezaji bora wa msimu MVP akiwa na Coton Sports ya kwao nchini Cameroon iliyochukua ubingwa wa msimu wa mwaka 2022-23 na kuwavutia mabosi wa Simba kumsajili ndani ya msimu wa mwaka 2023-24. Licha ya Che Malone Fondoh kucheza beki wa kati, ila msimu wake wa kwanza alifunga bao moja Ligi Kuu Tanzania Bara. Hadi sasa amefunga mabao mawili akikiwezesha kikosi cha Simba chini ya kocha Fadlu Davids kuongoza msimamo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na pointi 25 baada ya kucheza michezo 10. Hao ndio nyota ambao wanacheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara, wameshawahi kuwa ma MVP katika ligi ambazo wametoka na wanaendelea kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Je, unadhani kwa msimu huu wa mwaka 2024-25 ni nani ambaye katika nyota hawa wametajwa anaweza kuja kuwa MVP? Jean Charles Ahoua, Stephane Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua, hao tunawapa nafasi kubwa kwa sababu ni viungo washambuliaji. Je, unawapa nafasi ya kuwa wachezaji bora au MVP katika msimu wa ligi mwaka 2024-25 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.